Maza, ulinicheat na Rosie after 5 years, 5 years na watoto wawili. Uko na nguvu ya kwenda kulala nje, you fuck someone, kulala nje, alafu unakuja asubuhi una shout na shout, unataka niongee upole, niongee upole, juu umefanya nini? Nini, what have you done? Ni goodness gani umefanya ili niongee kwa upole?
Nakupenda sana.
Usinipende, usinipende.
Hii relationship tumebuild so long.
Mama kulo kulola. Embe dodo, embe dodo. Imelala mchangani. Kwa baoba na mnazi. Nisumbuane bana. That's what I do best, man. Niaje bro? Sasa mbona nikaa tunajuana pahali tu. Acha nikusumbue tu kidogo. Ni wewe tu. Msishtuke, niaje mama?
What?
Mimi tu ni mtu msumbufu. Acha nikuulize tu kitu, acha nimuulize personal. By any chance. Umesomea UN?
Lakini kitambo
Which year?
2022.
Campus?
Hmm?
Campus gani?
Oh, nimesomea Nairobi University.
Umesomea UN? Because face yako ni familiar, ndio maana nimekuuliza. But hata hiyo si main agenda yenye nimekuulizia. Kuna tu favor nataka unifanyie. Acha nikuchapie. Ile ya chap chap tu. Hii hata madama hata huu unaweza isikia, si kitu mbaya. Hata mimi nimesomea huku, but siku hizi mimi ni content creator. Na mimi nasema mtu ameomba subscribers hajakosea. Mimi naomba tu ka support, mko wawili, ukinidunga subscriber moja, dunge nyingine nitashukuru. Hujaona hii sura madam?
Hapana, sijai kuona mahali.
Kwani umeona nani? Surely, umeona kina nani? Kama wewe.
Yaani ananiambia amesoma UN hata sijaiona hii sura sijai.
Kuona.
Hapa hata hujakaa kitambo. Mimi hata nimenikaa hata hatujapatana. Sasa ndo wa kitambo kabisa. Asalamu alaikum. Umesubscribe? Uko single? Kwa hiyo naulizia tu wa subscribe yote. Sasa so umesikia Comrades Flavour?
Labda nisikie leo.
Hai, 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 ndugu yangu unaniangusha bana. Unasomaje UN hujui Comrades Flavour bana? Mami, umesikia Comrades Flavour? The only flavor in the city bana.
Hapana, sina idea.
The rest are spices.
Maybe you tell us more about it.
Ah, yani I'm heartbroken. Hata mnge pretend, hata mngenidanganya tu kidogo tu at least.
Tuijue.
Uko na data hapo? Kujeni hapa kwa shed niwaonyeshe kitu. Bro bana, una support fellow comrade man. Sasa nimeweka flight mode. Uko na data hapo? Book confirm tu in case. Nionyeshe.
Niko na data lakini iko almost kuzima.
Oh. Sawa, sitaki nikusumbue sana. Sisi tukisikia comrade ndio maana nimekusimamisha. Kwanza, once a comrade, always a comrade. Siwezi ona ma comrades hivi na nikose kuomba subscription. Si hufanya family content. One, na young upcoming families. So naweza guess tu nikiona upcoming families kama vile na wao. Your girlfriend?
Yeah.
Nilijua tu. I could guess tu because hamwezi kuwa siblings. Ka guess tu. So si hufanya ile ya unajua siku hizi mazee maisha ni ngumu. Hata hii maisha ya kudate is not easy. One, economy is tough. Two, kuna loss of direction. Si mnaenda social media mnaona watu wanaachana ovyo ovyo. Hakuna hata mentors. Unapata umeenda pahali imekulemea, watu wanakujaji. Kuna high rise of single mothers. Mbona mlienda hivi, mmezaa, mko na mtoi?
Wawili.
Kuna watu wawili?
Yeah.
Yeah.
Hey bro, na umepiga hii kitu chap chap bwana, kwani mapema ndo best.
Mapema ndio best.
Hey. So unapata mmeenda vizuri, alafu sasa for instance juu ya kiburi uwache mwenzako ama wewe uache huyu, hao watoto nadhani watakuwa raised aje? Unaweza raise watoto wawili peke yako, kusema kweli?
Hawatakuwa vizuri.
Hata wao wenyewe hawatafeel vizuri, hata wewe mwenyewe itakuwa inakulemea lemea, si ni kweli?
Sure. Kweli, kweli.
And then they need love. Do you have both parents alive?
Yeah. Yes.
You? No. But I'm sorry for that. But you'd wish hata ikuwe hivyo, si ndio? Everyone wants nini. So tunakujanga na that's what we do. Ile family program yenye we mentor people, we give them direction, we talk about these current issues. Kama saizi naweza wauliza kama tuko na kamera pale.
If you are comfortable, that is, siwezi wauliza if you are not comfortable. Why do you think nowadays marriages hazidumu? Yaani mmekaa for how long?
Five, almost five.
Almost five.
December tunaingia 5.
Ay, congrats bana, nyinyi mna maintain. Bana, ninyi mtaniambia the way forward. How do you do it? How do you manage? Hiyo lazima niwaulize tu. Hebu songa tu mami. Kaa uko tu comfortable because ukini advice, umeadvise watu wengi huko kwa.
Kweli.
Sawa.
Ingia tu katikati tu.
Thank you.
Nikuulize swali.
Uh-huh.
Angalia tu kamera hii tu ni ya kamera hii.
Okay.
Akuja songe, inataka mzee pia aonekane hivi, ina wetu tunaonekana hivyo bila kuziba mtu.
Sawa.
Why do you think marriages za siku hizi hazidumu? Juu hata sasa ukienda social media, there's a couple ameacha mwingine. Even those who mentor us wanaachana tu. Mbona?
Unfaithfulness, economy, na kukosa trust between each other.
Sasa tu break it down, tuende na unfaithfulness kwanza.
Unfaithfulness ni hiyo cheating, unapata mmeolewa na msee na ana cheat.
Na mtu akicheat kwa hizi marriages za siku hizi hamwezi forgiviana. If your husband cheats, uta
Marriage ni ngumu juu hiyo kucheat, kuna diseases, kuna vitu mingi tu sana zinakuja na hiyo kucheat.
assuming amecheat tu kipate. Juu hata watu wa kitambo walikuwa na cheat. Msiwahi dhani ati cheating ndio imeanza this year ama next year. Hizi vitu zilianza since century. From the era of kina David.
Lakini hapana. No, that is, we can't agree that according to our marriage vile tulianza, tulisema cheating, hakuna kuongelelea cheating.
Ground ni chafu.
You cheat, you cheat, inaishia hapo.
Can I ask a sincere question? Na nyote ukiwa form 1, ulikuwa unataka kuwa nani? Kuwa honest, kujoin form 1.
Kwa nataka kukua HR.
HR. Are you HR right now?
Yeah.
Hey, wewe umeachieve dream yako.
Lakini bado sijapata ile job hiyo ya HR.
No.
Yeah.
Wewe ulikuwa unataka kuwa?
Nataka kuwa engineer, but I'm not an engineer.
Are you engineer sir? Not an engineer.
Yeah.
What am I trying to say? Si ati umefail juu you are not an engineer. Kuna vitu mnaweza panga, but Mungu anapangua. Amjaribu kusema mulisema kuna cheating. It happened kibahati mbaya, juu zote si plan. Mtaachana hivyo.
Itabidi imeisha, lakini ile trust tuko nayo sidhani inaweza isha.
Kila kitu inaweza happen mkubwa.
Yes.
Bibi yako kagongewa tu kibahati mbaya, utamforgive?
Mi sijaigonga. Mbona nigongewe? I've never.
Bahati mbaya tu, bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya. Unajua si ni watu wazima and we have conscience. We know what is right, what is wrong. Huwezi niambia tu ni bahati mbaya.
Labda ulikuwa mlevi.
Before, si unajua kila mtu anajua limit yake. Na si vile tuko married, we have our dreams. Huyu ni mama, tuko na dreams zake, kuna mahali tunataka tufike. Kioo cha jamii. Utapata mtu kama nimekuambia mimi ni orphan. Sitaki kuna hiyo kioo nataka ni ku example to other orphans. Wasi lose hope juu hawana parents. Just to want to be a mirror to them. So niki mess, unajua it's like mi ndo nimemess. But no, yeah.
Maybe at your point it's quite heavy. Tuende kwa economy. Point number 2.
Economy ni vile ya hakuna pesa siku hizi, like there's no money. Maybe you don't have a job, uko tu. Na ile mzee maybe anapata haitatosha watoto kulipa bills. So ukilala njaa mama mtoto akose school fees, hapo itabidi umejitoa.
So sahii mzee, do you have a stable job ama bado ni zile za kutoa?
Yeah, I have a stable job.
Yako ni stable.
Yeah.
In case ako, do you have a stable one?
No, I'm just trying.
You are trying.
Ehe.
In case mzee akose job, juu pia watu kosa job. It's normal tunaona. Na si kupenda kwa mtu whether lazy or hardworking, job ni bahati ya mtu, si ni kweli?
Ni kweli.
Kweli.
There are places you are qualified but there are more qualified people than you. Assuming akose job yenye amejaribu one year imekata. Unajua kuna watu katata kusoma, unaweza soma upiti.
Ukweli.
Utamwacha.
Sitamwacha, bora naona ana put effort. Lakini nikiona tu ni ile tu laziness, ile tu ya kujitolea kuwa lazy.
Unajua kuna effort unaputa iputiki.
I'll do my best, ile nitaweza, sitamwacha juu ya hiyo.
Ushai hustle hadi useme Mungu kwani nimelaaniwa? Yaani bro, wewe unafanya hustle yenye ni obvious kwa kila mtu lakini yako ndio haijipi. Si ushaikuwa kwa hiyo phase?
Ushakuwa kwa hiyo kweli.
Nampenda, siwezi mfanyia hivyo.
Huwezi.
Eh,
Huwezi mwache ukaenda kwa Range Rover because hiyo pia most boy child suffer because of that.
no, I can't do that. I'm sure.
You can't leave him for someone driving.
No, I won't.
Pia men wanakuanga ati when you get enough money now you go for your match. Saa zile mwanaume ni maskini anatafuta tu msichana mwenye atamvumilia.
Mm-mm.
Kishapata, can you change?
Mwenye ametengeneza mali ndiye anajua kulinda mali.
Mwenye ametengeneza mali.
Ndiye anajua kulinda mali. Juu anajua what he has passed na mwenye amepass na wamejua kitu amepitia ndo waipate, hawezi waste.
Lakini ukipata msee after making it, unajua hajachoka sana iwaste.
What do you love about her, son?
I love her because she's real. She don't ajui kufake. Kama hakuna hakuna, ata accept. Kama iko iko. Naweza kwa sasa wengine unapata, unajua sisi ni watu wanafanya kazi tunalipwa monthly, kuna time yenye nakaukiwa hapa katikati advance ime blunder. Naweza juu hakuna biashara yake kadogo, nampigia simu, mama ni boost hivi ka 2K nikilipwa I'll refund nini.
She's that supportive.
She's there. Hata anakuambia kata simu then tata unapata. Unaona?
Mami, why this guy?
He's caring. Anatushughulikia mimi na watoto wangu wawili, he pays school fees. Anashughulika.
Wow. And you people are so humble.
And
Mnapigananga? Okay, mshaikosana.
Yani tujaikosana.
Amkai.
Hiyo love imekuja hivi, tujaidanganyana, tunapendana naturally. So you get everything has just got into place.
Mlipatana campus?
No, she's a business lady.
Okay.
Yeah.
Wow.
Anapenda tu bidii yake, nilipatana naye karibu na pale nafanya kazi yenye unatoka. Hiyo bidii yake ilinibamba.
Mami, one day you wake up and this guy's love for you iishe. What will you do? Aseme tu is no longer interested.
Yo, sitarajii ifike hapo lakini I actually can't imagine ifike hapo. We love each other. The way he loves me, sidhani inaweza fika hapo.
100.
I can't even imagine.
Unajua life wanasema is you hope for the best, prepare for the worst.
Itauma lakini
And in every beginning there's an ending. Utajinyonga.
sitajinyonga. Itabidi tu nimelia nikiendanga, lakini nitasikia vibaya.
Mkubwa vice versa, wewe ukiambiwa it's over.
Si, naweza believe it's over, labda kama amekufa, naweza believe it's over cause tuliamua until death put us apart. Cause before I started dating her, ama before 201 nilijua line yake, akajua line yangu, so I keep to my lanes, she keep to my lines too. So we try our best not to clash.
I want to risk something.
Yes.
Based on humility yenu nimeona. Ni an experiment I want to carry. You have two kids.
Yes.
Whatever do you speak and do you walk what you speak, ama kuna people who are double standard. They look so good wakiongea, lakini ukiangalia simu ni mbaya. Do you have mpango wa kando hapa mama?
No.
Ile honestly tu. Sita feel vizuri ku break hii marriage, but nauliza tu.
I don't have. Hapana, sina. I'm very sure I don't have.
Is flirting cheating?
Yes, juu inaanzanga na flirting alafu inaenda up kuwa cheating.
Do you believe hii kitu ni safi?
Yeah, I don't have anybody who I'm flirting to.
Do I risk?
Yes, you can.
Bro, do I risk telling you the truth?
Me, I'm clean.
Showing you where you belong?
I'm just clean like my talk.
In her heart.
I'm clean.
Do I check?
Yes, you can.
100. Nikaweka password hapo. Utafaint.
Sita faint.
Shikia. Huku tunachambuanga ndani, za kindani zote. Sijali, nimekuachia microphone sasa. Wewe ndio MC. Unaweza imba ukiwa na talent. Kama natafutanga zile heavy words, naanza na horny. Ndio nione ameandikia na dhamana mhoni. Hey, yes, unaweza faint bro.
Mi ndio the only honey. I'm the only honey. Ama ni aje baby?
Ndio hiyo sasa.
Tereng. Are you strong?
So much strong.
Hakuna kitu so far. Napima tu temperature ndio. Gas isikuwe mingi kwa chest.
Namwamini, namwamini.
Napima tu vitu.
Naichampa ya. Umesema flirting is cheating.
Yeah, flirting is cheating.
Mimi natamani nipate wewe ndio una flirt. Nicheke mzee hadi juu.
Impossible. Haiwezekani hiyo.
Eh, yaani natafuta makosa ziko. Natumianga words gani sana sana?
Mimi na mtu wangu. Babe, namuitanga princess, namuita queen.
Nitafute hizo urahisi urahisi. Heshima.
Thank you.
Acha nichukue ya mzee pia. We kwa tu microphone lady.
Okay.
Eh,
Si ushapata kazi. We baki tu journalist. Naweza kuwa journalist.
Yeah, naweza jaribu.
Tuone labda mzee ndio mkora na nakuonea hapo. Siwezi kuwa baya, natafuta zote tu vile nimetafuta zako.
uko sawa, hakuna.
Teren teren. Sikia teren teren. Ni meeting kwa kona, women's conference. Amiko, tuchill tu dakika moja. Hatutoroki. Mi na nini nikiona tu fuck pahali. Inabidi nijue kuzi. Unajua msichana anaitwa Rosie?
Rosie, rafiki yangu, niko na rafiki anaitwa Rosie.
Hebu angalia hapa. Ati hey, ni Anthony. Thanks for the number. I hope my wife ashikangi simu yako just in case I text her. I know mnakwanga BFF, so lay low in this please. Ati ni sawa, I know how to deal with this. So no worries. Kumbe unakwanga mse form hivi na sikujua. In fact mimi kule kuna form I'm already in.
Bwana kaka sikwangi msee form vile hivyo unasema. But huwa napiga ka shot moja mbili. Actually hiyo place ulinipata, I came there because my friend Martin alikuwa hapo. Lucky enough nikatoka na your number. Alafu unajua kahao tena mama kelele pale. Huyo best yako wako vizuri. Tio, I get it. Na hizo ndo issues zinafanya I don't date. I used to date but ikakuwa too toxic nika left. Mimi na relationships unless nikipata mzungu. You are funny sana ati mzungu. So umeweka disclaimer mapema aje? Anyway, call you later. I have some task hapa job. 13th April. Hey, our husband. Unasikia vile anaita.
Oh, husband.
Easter unachoraje? Tirozi pia wewe unaweza niita mubaba. Ako na watoto wawili, our husband. Anyway, talk to me. Dibora, you fucked me. And you too fuck your wife. We ni nani if not our husband? Dude, you fucked me so well I couldn't imagine. Ni kama sitaki mzungu tena. Ati Easter tulikuwa twende ushago na bibi na watoto but sioni tukienda. I wanna grab it again but this time sikuji kwako. Sitaki kurisk jamii, nini nitakushow. Kaambiwa weka thao mbili basi kwa ile namba ingine haina fuliza. Wana run some errands huko. Ati sawa. 20th April ati yani you mean uchukui simu zangu, ulinifuck ukaniacha kwa nyumba ya beshte wako ukaenda. Again you can afford to ignore my calls. Who does that? Ati wewe pia unakunywa pombe mingi. Kwani for you to get home must ukunywe mzinga umalize. Ulizima na hakuna anything ningefanya. Must ningeenda kwa mama watoto. You mean ulilala huko hadi saa hii? Niliambia Samia kuja akutoe. Hadi pesa za Uber nikatuma kwa simu yako. Tuwe ni mbuzi sana. You sent Samia akuje kunitoa or fuck me too. Unanikula alafu unatuma beshte wako akuje kunikula pia. I woke up in the middle of the night thinking wewe ndio uko around. We fucked thinking ni wewe.
Jesus.
Hey.
Na hiyo 20 aliniambia Jesus.
Surely kwani hujui the smell of my cologne? That's the end of this. Usinitafute again. I don't want this anymore. Watu wanapigana ma five four some more. Adela.
Acha kuniita, don't babe me.
Ni aje? Kwani mbona umekasirika?
Angalia hiyo kitu iko angalia uniambie hiyo ni nini kwa hapo. Hiyo 20 ndio uliniambia nini?
Oh,
20th April. Nani?
hiyo Easter.
Acha kujifanya mpole. Angalia kenye umeandika hapo na uangalie nini mlifanya hiyo siku.
Oh, unaongelea about Rosie. Baby,
Cheki, Rosie ni rafiki yangu, nauzanga mtushi tao.
baby,
Huyo Rosie mwenye amelala na yeye hapo, it's evidence mshalala na yeye.
una shout. Una shout.
Usiniambie nisishout.
Si tuongee.
Hata naweza kufanyia kitu mbaya tu saa hii.
Rosie, acha nikwambie hii story. Unaona hiyo siku?
Rosie ni rafiki yangu, tunauzanga na yeye huko tao na pia unibaia juu mimi nauzanga nguo za watoi in wholesale. Imagine anakuladi ma clients wangu.
Ah, bro, sikia. Hiyo siku yenye unasikia si tulikuwa na huyu Rosie.
Sikiza nini?
Kuna huyu beshte yangu anaitwa Mato. Alikuwa ameshikwa. Huyu Mato, si nilikwambia Mato ameshikwa nikakuomba 5K. Unakumbuka? Mato alikuwa ameshikwa. So after tumetoa Mato kwa cell, Mato akasema, "Wa, juu ningeharibu mboka tufanye aje? Acha tupige tu kasherehe kadogo." Tulienda kwa kina Sam. Bibi, tulienda kwa kina Sam. Hapo kwa kina Sam ndo nikapata huyo Rosie. Hapo ndo nikapata huyo Rosie. Tulipiga tu sherehe. Hata ukiangalia text zetu.
Hapo umeandika kwa hizo text zako, si mnakulana na Rosie na inaonekana sita si mara ya kwanza, si ndio? Si mara ya kwanza, acha kutetemesha mdomo, ongea.
Ni
Si mara ya kwanza. It's evident hiyo hata mnafanyanga mara mingi. Unakuja asubuhi unaniambia Mato ameshikwa.
unajua Rosie ananiomba do, ananiambia ako na stress, sijui na ati nimsaidie.
Acha kuniambia ako na stress. Stress ni zake. Stress alafu tukose pesa kwa nyumba, watoto wetu wakose kwenda shule. Uniambia ni cheap, kumbe ni Rosie unatumia pesa.
Baby, si tunaendanga church. Tunaambiwangaje na pastor?
Wewe unajua Rosie ni nani?
Pastor anatuambianga aje tukuwe na good heart.
Siku ingine tu tulikuwa tumegojeka manzi.
Tukuwe tu na good heart.
Sijui nikuambie nini wewe.
God ametubless.
Hakuna stories za God.
As in, tukiwa tuna hiyo kipaji ya kusaidia mtu mwingine akiwa kwa noma. Sio ndio ulisemanga tukue there for people kuzujia kesho. Mimi hivyo nilienda kusaidia Mato. Nikaenda nikapata Mato, tukaenda kwa kina Sam nikapata Rosie huko. Hata ukiangalia hizi matext. Mimi nilitoka Ngware ningewacha kama si nilikuwa napenda ile relationship yetu, si ningekaa tu huko. Si niliruka kwa nyumba asubuhi.
Hebu nyamaza, ulinicheat na Rosie. After 5 years, 5 years na watoto wawili. Uko na nguvu ya kwenda kulala nje, you fuck someone, kulala nje alafu unakuja asubuhi. Una shout, una shout, unataka niongee upole, niongee upole, juu umefanya nini? Nini, what have you done?
Ni goodness gani umefanya ili niongee kwa upole?
Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Usinipende, usinipende.
Hii relationship tumebuild for long. I've been always there for you. Kuna kitu yenye sijai kupea, tuseme tu ukweli.
Sio 5K uliniomba ukaniambia nikutumie 5K.
I've been doing everything as a man.
Kumbe hiyo 5K ulikuwa utumie Rosie za Uber.
Hii 5K tulitoa Mato, Mato si alikuwa ameshikwa.
Na hata hiyo 5K yenyewe you never returned.
Bibi unashout, please unashout. Kibro. Huyo unasikia, huyo Mato ni best yangu, niko legal alishikwa.
Lakini ulicheat na achana ndo na mi hapa naona tu stories za fuck ndio naangalia. Ulifuck na msichana.
Just imagine cheating.
Kubali tu, admit.
Okay. Acha nikwambie, we were taking liquor.
I've never thought about it.
Tulikuwa tunakunywa pombe. Baby, tulikuwa tunakunywa pombe. Tu, okay, na, labda nili overdrink.
Na si once, naona hata hapo si once bro. Accept tu. Unajua ku accept ni important than kuput on liquor. Niko sure hujaanza kukunywa leo ama kesho. Mtu ulikuwa unataka kufuck umefuck.
Tulianza kunywa.
Unakuja asubuhi unanidanganya Mato alishikwa, kumbe umelala na Rosie the whole night.
Mato alishikwa, Mato alishikwa. Alafu unapata story yenye kitu ilifanya ni kitu ilifa.
Kutoka hapo, si ulienda ukalala na Rosie? You did it the whole night, sio?
Okay, baby, baby una shout. So acha hata niongee, si unipe time. Si unipate hata time niongee. Okay, hiyo story ya Easter kitu ilifanya hata nika cancel advance ikuingia.
Time ni wewe.
I told you that nilikuwa nime apply advance ikuingia. 20th ilikuwa inafaa tuende home wote, sijakataa, lakini ni okay, ili bounce juu unapata do ikuingia, si kwa poa, si kwa unajua ushago ukienda. If you're not financially uko fiti kidogo pale ni kuspend.
Mi hata I don't hata sikusikizi. I'm just trying to digest kitu ilifanyika na unakuja ukakuja asubuhi alafu unaniambia nitumie 5K urgently, sijui niko na kumbe una na kutumia pesa unaenda kutumia malaya.
Baby si unanipenda. Baby si unanipenda. Baby si unanipenda. Ama unipendi? Hizo miaka zote umenipe. Aki mimi.
Itaisha leo because I can't stay with a cheating past. Kwanza unanibeba ufala.
Devil is a liar.
I'm chipping in kwa vitu za nyumba, kwa bills, alafu ndio kitu unaweza nilipa nayo. Like seriously.
Labda unaona beshte yako, labda ni devil tu anamtumia kuharibu relationship yetu, lakini usikubali. Ni devil tu anatumia umdemu.
The last time tulikuwa na wewe tulienda kwa pimo, nilikuwa na infection.
Baby una shout.
Bana hata huku si ni mimi nililipa.
Una shout, najua no.
I paid, si ndio?
Hizi vitu nafaa tuongelee kwa nyumba.
Si ni mimi nililipa.
Tunafaa tunaongelea hata hizi story kwa nyumba.
I can't withstand a cheating partner.
Aki.
Iko hivyo, cha kutetemeka mdomo. Sikudai.
Sasa nitaanza aje surely?
Cheki.
Nimeishi nikiishi maisha yangu nikiambia
We, mimi hii ndoa nimeng'ang'ana, nimeteseka, like I've tried my best to be a good wife.
baby nimewahi kukosea. Nimewahi kukosea, tuseme tu ukweli.
We nyamaza, tulia.
Nimewahi kukosea.
Hii inaisha leo, juu hii haiwezi, hii inaisha leo.
Usimalize saa hii ni kama kitu ulikuwa umeipanga.
Imeisha leo, imeisha leo. Sita kuniambia hapo. Malaya, malaya, malaya na vile nang'ang'ana hata kulipa bills. Last month ni mimi nimelipa nyumba. Tulikuwa twende ushago, hiyo ushago. Ali postpone juu ndo alitumia huyo Rosie. Na ananiambia hata nimuongeze 5000.
Bro, si wewe ni mwanaume kamili. Ushago hata unajua.
Ananiambia nini huyu?
Tuseme kama okay, ushago huwezi kama umeona niko na family na baby tukienda ushago ndo siona baby siona haya hadi gari tukienda home.
Mwanaume nini? Hakuna. No, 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 no. Sasa mimi mahali imefika, acha tu iishi. I'm going to pack my things, I'm going. Actually, I can do it alone. I'll be going to take care of my kids. Actually, hata mimi nimekuwa nikiparent, sawa? It can't work. So vile iko, acha tu iishe.
Baby, sikia, acha nikwambie kitu, acha nikwambie kitu.
Acha tu iishe. No, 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 no. Don't babe me.
Baby, baby.
Don't.